Naomba tuketi kwa viti vyetu ambavyo Mungu ametuandalia. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakupa nini Bwana wangu Yesu kwa neema yote umenitendea? Nitakupa nini Bwana wangu Yesu kwa neema yote umenitendea? Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Malaika mbinguni wanamuabudu, nasi duniani tuna ameniokoa Yesu, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Hapa ameniokoa Yesu. Asante. Makofi kwa Yesu jamani. Haleluya. GNC, Bwana Yesu asifiwe. Hey, GNC, Bwana Yesu asifiwe. Sema mkutano wa youth. Bwana Yesu asifiwe. GNC muko? Kama uko sema amen. Kama unampenda Yesu sema amen. Sema mimi ni GNC wa Yesu aliyeokolewa, aliyekombolewa. Haleluya. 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 Praise God. Kitabu ni kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 26 hadi 27. Alipata kwa upesi. Nataka niende kama jinsi haraka haraka. Jinsi ingekuwa mmefungua bana. Kwani ni aje? Hey! Jinsi nalala.
Mathayo 7.
26 mpaka 27.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu ayafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana abariki andiko.
Amen. Ombe hilo andiko.
Baba Mungu.
Ninashukuru Mungu kwa wakati huu, kwa neema yake ambayo Bwana ameniweza kunipa kwa kuiona siku ya leo, si mbali kwa mapenzi yangu, ni kwa mapenzi ya Mungu. Ingelikuwa ni yangu, huenda singelikuwa mahali hapa. Kwa hivyo namshukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo, tarehe 7 mwezi wa 7. Sema amen. Tarehe 7 mwezi wa 7, namba ya ufunguo, namba ya ubarikio, namba ya utakaso, namba ya kuinuliwa, namba ya kupokea, namba ya ujazo, namba ya ufunguo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nashukuru Jehova Masia katika kitabu ambaye ni ya mtumishi wa Mungu, ambaye ni kitabu cha Mathayo 7:26-27. Maandiko yananiambia kwamba basi heri yule mtu ambaye amejenga nyumba yake katika mwamba ambaye ni Yesu, maana hata mawimbi ya kichwa hayawezi yakabomoka. Basi ni nini nina wewe Mungu anatuzungumzia wewe jinsi ambaye uko mahali hapa. Maandiko yanasema vizuri, aliyejenga nyumba yake katika mwamba ambaye ni Yesu, najua ya kwamba hautavunjika wala hautarudi nyuma, maana umesimamisha neno lako na imani katika nguzo ni Yesu Kristo aliyejenga katika dunia. Hata mvua ya kinyesha.
Yale mawimbi yatapeleka, maana utakuwa umejenga kwa mchanga tu, yani kwa maneno, yani kwa vita tu, yani kwa visirani. Hata shetani akija, yeye atakubeba, lakini aliyejenga katika mwamba hawezi akavunjika kamwe, na wala hatatingizwa kamwe. Haleluya! Gen Z mupo, tumejenga imani zetu kwa Yesu, tumesimamisha imani yetu kwa Bwana, hatujajenga imani zetu kwa maneno. Basi Mungu anasema nini? Basi Mungu alipomwambia mtu wa Mungu, aliposimamisha neno lake, akasimamisha imani yake kwa Bwana, basi huyu mtu aliweza kufanya nini? Kwa Mungu akasema ya kwamba huyu mtu aliposimamisha imani yake kwa Bwana, ama aliyejenga imani yake kwa Yesu, huyu mtu hawezi kuvunjwa kamwe. Hata shetani akuje mwivi aje, hawezi kumfikia mtu huyu kwa sababu amesimamisha imani yake kwa Yesu. Wewe GNC ambao uko mahali hapa, Mungu anahitaji maisha yako wewe GNC, utoke katika ujenzi wa shetani ambao waliojenga nyumba zao kwa matope ama katika mchanga, mvua ikikuja itapita nao. Ama wewe mwanadamu, dada yangu ulio mahali hapa, wewe GNC ulio mahali hapa, huenda imani yako ni kaba, imani yako umejenga kwa ukaba, imani yako umejenga kwa mambo ya dunia, basi wewe ni haraka shetani atakumeza. Lakini aliyejenga imani yake kwa Yesu Kristo, hakuna wakati ambapo shetani atamfikia. Sema amen. Kuna watu wengi wameweza kukufa ni kwa sababu imani zao walijenga katika mchanga, katika mchanga uliofukufuku. Lakini aliyejenga imani yake katika Kristo, huyu mtu kuna mahali anaenda. Wewe kijana ulio mahali hapa, umejenga imani yako katika mwamba ni Yesu Kristo. Kumbuka kuna mahali ambapo unaenda, kuna mahali ambapo unasonga, watakuona kwamba wewe ni Yesu waliokujua, lakini uliojenga ndani yako ambaye ni mwamba ni Yesu Kristo, hakuna wakati utatingika, hakuna vile shetani atakumeza, hakuna vile shetani atakumaliza. Mimi ushinde GNC wa siku hizi, mnaweza lemewa na shetani tu, mnaweza jenga imani yenu katika matope, katika mchanga ambaye mvua ikinyesha inapita na wewe. Unapodanganywa kidogo umedanganyika, unapopatiwa pesa kidogo umedanganyika, unapoitwa kidogo wewe umesui, umekimbia, umesahau ya kwamba ulipookoka ukamwambia Bwana, sitatingika kwa kuwa imani yangu nimejenga kwa Kristo, ambapo ninakuona leo ukirudi nyuma, ninakuangalia, ninakushangaa. Wewe dada yangu uliye mahali hapa GNC, ni vizuri tusimame katika Kristo, ni vizuri tujenge imani yetu katika nguzo ambaye ni Yesu Kristo, ambaye haitatingika. Utapata kuinuliwa. Waliojenga imani yao katika Kristo, hata matendo yao ni mazuri. Waliojenga imani yao katika Bwana, hata njia zao ni nzuri. Waliojenga imani yao katika Bwana, hata kuitwa kwao utasikia katika wito kuitika. Waliojenga imani zao katika Kristo, hata msemi wao utausikia ni usemi wa Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Usemi utajionyesha hadharani, huyu ameokoka ama hapana. Usemi itakuonyesha. Huyu amejenga imani yake katika mchanga, usemi itakuonyesha. Je, jiangalie wewe GNC, ni wapi ambapo unasimama? Bwana Yesu apewe sifa. Usije kuwa uko mahali hapa umejenga imani yako katika mchanga. Mchanga mvua ikinyesha inapita nayo. Mvua ikinyesha katika mwamba ambaye ni jiwe halitingiki kamwe, ambaye ni Yesu Kristo, hata yaje jiwe namna gani, yaje mchanga namna gani, halitapeleka lile jiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Je, hawa GNC waliojenga imani yao katika Kristo tutawapata wapi? Sema amen. Watapatikana katika neno la Mungu. Na wengine wako wamejificha tu ndani wakisema Yesu ni Bwana, lakini matendo yao wamejenga katika mchanga ambaye mawimbi yakipita yanapita nao. Bwana Yesu apewe sifa.
My dear, my brother, my daughter, my son, you are supposed to create your house in the house of the Lord. Ujenge neno lako Mungu, ujenge imani yako katika neno la Bwana na hata katika nyumba ya Bwana kwa wingi, kwa kujitolea. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, unajitolea maisha yako katika Bwana, unajitolea mwanga wako dhahiri machoni pa Mungu, basi naye Mungu atakaa ndani yako. Hakuna jinsi vile maneno yatakuja na yatakuwa. Hakuna jinsi mtu atasema na utajikwaza. Unapojianziwa leo, anaporekebishwa kidogo, ukimwona anafura, jua ya kwamba kuna neno la Mungu ndani. Bado amejenga nyumba yake katika mchanga, ambaye mvua ikikuja inapita na yeye. Lakini GNC mzuri anayerekebishwa anasema, yes my elder, naomba unisaidie, ninaona nililemewa mahali hapa. Ni I am sorry my elder, I am sorry my pastor, I am sorry the all elders. Who is the belong, huyu ambaye amekushinda wewe ni mnyenyekevu. Ukiona unaitwa unakasirika, ukiona unaitwa unafanya mng'aa, ukiona unaitwa unafanya maneno mengine, you are not GNC wa Yesu, wewe ni GNC wa shetani uliojenga nyumba yako katika mchanga. Ni wengi tuko hapa kanisani, sema amen. Tutajaza kanisa, yeah. Tutalipikia saida, yes. Tutalipa kontima saida, yes. Lakini imani zenyu mmejenga katika mchanga, mvua ikinyesha inapita na wewe. Halo, ni wewe umejenga nyumba yako katika mchanga, mvua ikinyesha inapita na wewe. Ni wewe mmoja umejenga nyumba yako katika jiwe ambaye ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa uliye mahali hapa, Mungu anajaribu kutuambia nini? Mkristo mzuri aliyesimama siku zote hujenga nyumba yake katika neno la Mungu, na neno la Mungu halitaki mtu wa pole na wa kujikwaza. Neno la Mungu halitaki mtu wa kukasirika. Neno la Mungu halitaki mtu wa kulipisha GNC. Amenitupia mawe nami nitamrudisha kwa mawe. That's not GNC ambaye ni wa Yesu Kristo. Huyo ni GNC tunamhesabu wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo GNC ulio mahali hapa, ni vizuri tushike neno la Mungu katika neno ambalo nalo lifaa machoni pa wengine, hata matendo yako yaonyeshe hakika mtu huyu amebadilika,
Amebadilishwa na amesimama katika neno la Mungu. Ni mtu ambaye ananyenyekea siku zote, ni mtu ambaye anamtumainia Mungu, moyo wake ni msafi machoni pa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu Yesu anataka, sio mtu ambaye anakuja kanisani kwa kusukumwa. GNC wasukumi, endeni kanisani. GNC mtu yoyote wa Mungu sio wa kusukumwa sukumwa, la asha. Mtu wa Mungu sio wa roho chafu. GNC, mtu wa Mungu sio wa roho chafu. Mtu kwa sababu wa roho chafu, unasikia wakisema hao maaskofu ni wajinga maana yeye bado hajajenga, hajawasiliana na Yesu, hajamjua Mungu ni nani.
sana, hao maaskofu,
Sema amen. Maana walio mahali hapa si kwamba ni wote wamesimamisha imani zao katika Kristo. Kuna wale wengine wako mahali hapa wamejenga imani zao katika mchanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hata wengine kwa kuwadanganya wazazi wao ya kwamba wako sawa sawa, lakini unapomtaja jinsi nyuma utapata maisha yake ni tofauti, amebadilika, hata mwenendo zake ni tofauti, haziandamani na neno la Mungu. Basi Mungu anahitaji mtu aliyesimama machoni pa Bwana, aliyesimamisha moyo wake kwa Yesu, amejenga imani yake katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo, asiangalie nyuma, asiye mtu wa kubadilika, bali awe ni mtu wa kugairi neno la Mungu. Basi Baba atakaa ndani yako. Sema amen. Hautaona wokovu wako na kusumbua, hautaona wokovu wako ni kama unapelekwa, utaona tu Mungu amehitaji nifanye hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi wa leo tusimame katika neno la Mungu, tusisome hili neno na tufanye vile neno linasema. Tusisome neno na hatufanye vile neno linasema. Tutende kulingana na matakwa ya Mungu, Tutende kulingana na uwepo wa Mungu aliyejenga nyumba yake katika mwamba, aliyejenga imani yake katika Yesu. Sio mtu wa kusukuma sukumwa, sio mtu wa kuambiwa fanya, ni mtu wa kujitolea na kusimama machoni pa Mungu. Sio mtu wa kunung'unika, ni mtu wa kujituma. Anajua masaa na yale napaswa niwe mahali fulani, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana. Basi napoangalia mtu wa Mungu aliyejenga katika mwamba ambaye ni Yesu, basi huyu mtu alipata kuinuliwa, alikuwa ni mtu wa mafanikio mazuri. Wewe jinsi utakaposimama kwa neno la Mungu na kugairi machoni pa Bwana na kusimamisha katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, kuna mahali ambapo Mungu atakusongesha. Huyu mtu hata kama ni ndoa anapata ndoa nzuri, sio ndoa ya vita na mambo. Hata kama ni kazi anapata kazi nzuri, sio kazi ya maneno mengi, sio mambo ya vita vingi, maana Roho wa Bwana yuko ndani yake na akajenga imani katika Kristo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wengine tunakosa kupata kazi kwa sababu wengine tuna roho chafu. Mungu anapoangalia roho yako ni chafu, atakupatia kazi aje? Utakaaje na watu kwa ofisi? Utakaaje na watu kwa factory? Utakaaje na watu wengine? Anaangalia moyo wako bado, anaangalia bado mchanga iko nyingi, maana mawimbi yakikuja atakuta umeuza ofisi ya wenyewe, atakuta umeharibu kazi ya wenyewe, atakuta umechoma kampuni ya wenyewe. Anaona huyu bado aenda tengeneza, jenge imani yake kwa Yesu, ndiposa akirudi utampa kazi. Sema amen. Si kana kwamba tunaweza omba na tukose kupewa. Naweza omba na imani yako ikiwa ovyo, hata niombe mara 20, nothing. Usipobadilisha we are the same. Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujenge imani yako katika Kristo na umwamini Mungu ndiye anaweza. Ndiposa Baba akwambie ofisi iko pale, ndiposa Mungu akwambie factory iko pale, ndiposa Mungu akwambie jambo fulani iko pale. Bwana Yesu apewe sifa. GNC, wakati nilikuwa kama wewe, mimi niliokoka nikiwa kama wewe GNC, sikuwa hata nimepata mume. Bwana Yesu apewe sifa. Niliokoka nikiwa kama wewe GNC, na nikasema nitajenga imani yangu katika Kristo, na nikasimamisha maisha yangu katika Bwana. Na wakati nilipookoka tu hivi, nikiwa ndani ya Crusade Eldoret, na hiyo siku ndo Mungu akanipa mume, akaanza kunichumbia, na alikuwa mume mmoja wa maisha yangu, na ndio mpaka na sasa hii bado wako. Sikuwa mtu wa kuchumbia huku na kule. Basi nikaangalia neno la Mungu limenisaidia, nikaangalia neno la Mungu linaweza kunisongesha. Nilipokaa ndani yake zaidi, nikaona Bwana anaanza kunifundisha, akaanza kunielimisha. Basi nikamuita Mungu, nikajenga imani yangu katika Bwana, basi vitu vyangu vikaanza kufunguka. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi Mungu akaniondoa katika umaidi kabisa, nikawa mama wa nyumba. Sema amen. So ni promotion kukutoa katika umaidi na kukupatia mume na kuondoka katika kazi ya umaidi na unapata promotion. That's God. Kwa sababu aliangalia, nimemkubali siku hiyo na nimemfuata, nikamwambia Bwana, leo ninajenga imani yangu katika Kristo, sitaangalia nyuma tena, vile nimejenga ndivyo hivyo nitasonga. Sema amen. Kwa hivyo youth wa leo, tufungulie maisha yetu, tujenge imani yetu katika Kristo na tusijifanye ya kwamba tunajua, tukubali kufundishwa. Sema amen. GNC tukikubali kufundishwa. Najua ubaya wa GNC wa leo, mtu akitaka akiokoka tu kidogo, akishaona Mungu anamfungulia kwa kidogo, akishavaa sharpshooter, avae na koti vizuri, afunge tai sawa sawa, anaona sasa wewe mama unaweza mwambia nini? You are nothing now. My brother, my sister, you are not going anywhere mpaka wakati tutakubali ufundishwe na hawa watu tunaonao, and then we go remove. Bwana Yesu apewe sifa. Don't usione kwamba unajua zaidi, kubali ufundishwe. Bwana Yesu apewe sifa. Even you know to read from there, kutoka Mwanzo mpaka Revelation, that is doesn't matter. Bwana Yesu apewe sifa. Utapata kwamba hata aliyesoma, kuna wengine wamesoma hapa lakini wajua kufungua hata Biblia peke yake.
Kufungua Biblia hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii inataka mtu ujasiri sana. Mwana mtu ambaye ni wa Yesu Kristo anajua kitabu fulani inapatikana fulani. Lakini unaweza ona mtu hapa anatafuta kitabu kimoja, anaweza tafuta aende tena harudi tena aende tena harudi, kwa sababu hajajenga moyo wake katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba mtu wa Mungu uliye mahali hapa, unapojenga imani yako katika Yesu, kuna mahali Jehova atakupeleka. Waliosimamisha imani yao kwa Mungu, wengine leo Bwana amewainua, wengine wamepanda mandege wameenda, wengine ni maaskofu wakubwa, wengine ni ma-PCA, wengine ni watu wa aina mbalimbali. Ni kwa sababu ya neno la Mungu. Hata kwako inawezekana.